Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Abad, alhamdulillahi rabbil alamin. Shukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, basi hapa leo kinazungumza moja katika masultani ambao wametawala Zanzibar, SAYYED Ali BIN HUMOUD. SAYYED Ali BIN HUMOUD huyu alikuwa alipokufa babake alikuwa ni mdogo sana, umri wa miaka 17, na kisheria za kutawala ufalme lazima ufike miaka 21. Kwa hivyo ilibidi akae asubiri mpaka afike miaka 21 alafu atawadhishwe kuwa mfalme. Lakini hii story yake ni short, nazungumza ni kwamba yale mambo aliyofanya yeye alipokuwa sultani, alipokuwa Zanzibar, nini kafanya ambacho kilikuwa kipya kwa Zanzibar. Huyu mwaka 1902 akatawadhishwa kwa sultani wa Zanzibar, na kabla hapo alikwenda kusoma, alikuwa akisoma Uingereza, alikuwa kusoma Uingereza vile vile, na akapata masomo yake kule akasoma, alafu alipokuwa Zanzibar yeye huyu SAYYED Ali BIN HUMOUD, katika jambo alifanya kubwa sana, alileta establish secular education. Kulikuwa Zanzibar hakuna secular education. Of course kulikuwa na masomo ya Arabic, kulikuwa masomo ya dini, Qurani na mambo mengine, lakini secular education ilikuwa hamna. Kwa hivyo yeye alipokwenda nje akaona yale masomo na akaestablish pale pale Zanzibar. Lakini watu wengi sana inasemekana kwamba walisita kwa kuchukua watoto wao kuwapeleka maskuli kusoma, kwa sababu walikuwa wanasema haya masomo ni masomo ya Kikristo na hivi na hivi watoto wetu watabadilishwa. Watu wengi sana wakawa hawajapeleka watoto wao na kuwasomesha, mpaka mwanazuoni mmoja Said Ahmed bin Abubakar Bismeti, mwanazuoni huyu akatoa shauri kwamba bora katika hizi secular education vile vile wasomeshwe masomo ya dini, wasomeshwe Qurani, wasomeshwe vile na Arabic language. Ilipokuja propose hii, basi wakakubaliana, hata ile British resident huko pale wakakubali na wakafurahi sana, na watu wengi sana ushauri huu wakaukubali, wakaona uzuri, watoto watapata masomo, watasoma secular education, watasoma dini, watasoma Qurani. Kwa hivyo watu wengi sana watoto wao wakaingiza skuli kwa ushauri huu. Sasa hapa utaona kwamba hii secular education ilipoanza vile vile watu wakapata faida ya kusoma na Zanzibar ikawa vile vile imedevelop kwa masomo sache watu katika sehemu mbalimbali wakachukua watoto wao na kusoma Zanzibar. Wacha masomo ya secular education, mambo ya dini, watu wengine watu wao wakachukua wakawapeleka Zanzibar na kusoma. Kilikuwa ni chuo kimoja, sikuwa manake chuo katika Afrika kiwa lala. Ilikuwa kama Zanzibar imepata kipaji kile cha watu kwenda kusoma, na kweli walikuwepo wanazuoni wakubwa kubwa ambao wanazuoni wakitoka sehemu za Yemen, wanazuoni wakitoka sehemu za Komoro, wanazuoni vile walikuwepo kutoka Oman, mbali mbali wanazuoni pale pale walikuwepo wanazuoni wakubwa kubwa. Kwa hivyo watu sehemu mbali mbali walikuwa watoto wao wachukua kupeleka Zanzibar kwenda kusoma. Sasa utakuta elimu ile imekuja imewatoa wanazuoni chungu nzima ya secular education. Sasa wewe wamekuja wanafunzi wamemaliza mpaka wamekwenda katika Makerere, kina Sheikh Ali Muhsin Barwani, kama hao Said Omar Abdallah, Mwenyezi Mungu arhamu wote hawa. Rais aliokuwa Bujumbe vile alisoma Makerere, Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi alisoma Makerere, Othman Sharif vile vile alisoma Makerere, na wengi na wengi wamesoma Makerere, wametoka katika ile bench ambayo hiyo secular education iliyokuanzia Zanzibar. Na Zanzibar kwani ikawa education ikaja juu vile, kwa sababu vile vile ilikuwa mitihani ya secondary na Betras ilikuwa ikitoka katika Cambridge. Mitihani ilikuwa mikubwa mikubwa hii ikitoka kule katika Cambridge pale Zanzibar wanakuwa kufanya watoto. Kwa hivyo ikawatoa wanafunzi kama hao wakaingia mpaka Cambridge. Na ile high education ya Zanzibar ikaja juu kabisa katika high level kabisa. Sasa utakuta Zanzibar iliinuka kiilmu ikawa maarufu, wacha kama katika Afrika, dunia nzima ikawa maarufu. Watu wakaenda kusoma pale kama tunavyozungumza, na mpaka ilipokuja 1900 na 60, 1964 ilitokea tunajulikana, watu wengi wakatawanyika, watu wengi sana wakatawanyika, wanazuoni wakaondoka mpaka kutoka sehemu mbalimbali wakaondoka, wengine wakaenda sehemu za Arabuni, wengine wakaenda Europe, huku na huku, watu watafuta maisha hali kwa, lakini wametoka watu wenye elimu kubwa sana. Mfano nitakupa, kulikuwa na walimu ambao wakisomesha katika secondary school ambao walikuwa wakisomesha wale walimu, wako walimu Sasa walipokwenda katika nchi ya Kiarabu, kuna wako walimu waliona najua mimi, walipelekwa wakapata scholarship, wakapelekwa England kwenda kusoma. Walipelekwa kwenda kusoma nje England kule, unajua kwenda kusoma pote katika vyuo vyote lazima utakupa mtihani kwanza. Wakapewa mtihani wa English, wakatoka katika high level yote, marks zote wamepasi. Wakaitwa, nyinyi mnatoka wapi? Akaambia sisi tunatoka Omani. Mnatoka Omani? Ah, mnatoka wapi tuambieni? Akaambia sisi tunatoka Omani lakini tumezaliwa Zanzibar. Akasema ah, basi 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 hapo hapo hapo, msiendelee, basi hapo hapo. Mnatoka Zanzibar basi. Wakabadilishiwa syllabus yote. Kwa sababu wanajua hawa wanatoka katika ile standard ya Cambridge walikuwa wakati wakisoma. Ilikuwa hali kama hii, wakabadilishiwa syllabus, wakasomeshwa ile syllabus ambayo walikuwa wametoka nayo kule, ilikuwa ya high level kubwa kabisa. Hali imefika kama hivyo, umetoka wanazuoni kubwa kubwa kama Said Omar Abdallah, huyu mwanazuoni mkubwa sana ambaye yeye kabobea katika elimu ya dini, kabobea katika sekula zote mbili. Huyu alikuwa ni doktori, elimu zote mbili kabobea. Alikuwa anazungumza lugha karibu tano. Mara moja alikuwa sehemu za Mwembe Chai Kenya akitoa muhadhara hivi nje pale, wakapita machuri, tunamwona anazungumza pale, wakamstajabu, babu kavaa vilemba na majuba, anazungumza lugha gani huyu mzee? Wakastopa. Sasa Said Omar Abdallah rahama akauliza, nyinyi mnatoka wapi kwa English? Akaambia sisi tunatoka France. Akaambia subiri kidogo nizungumze nao, niwape dawa ya Kiislamu. Akazungumza nao Kifaransa. Wale machusi wakastaajabu, babu huyu. Wakamaliza pale, wakamuuliza wewe umezaliwa wapi? Akaambia nimezaliwa hapa East Africa, mimi nimezaliwa Zanzibar. Hii lugha mwenyewe akaambia amejifundisha. Basi wao namna wanavyozungumza na alipoeleza mambo ya dini wakatoa shahada wote wale. Tazama watu walikuwa watu bwana wamebobea katika elimu kubwa sana hizi bwana. Walikuwa hashikiki kama Said Omar mfano wake nakupa, alikuwa kabobea zote mambo ya elimu ya huku na huku zote. Kwa hivyo wanavuoni wametoka wakubwa kubwa kwa zile secular education ambazo zimeanzishwa Zanzibar. SAYYED Ali BIN Humud huyu, ilikuwa ni faida kubwa sana kwa upande wa Zanzibar. Hata Mngereza katoa uhuru, Zanzibar ilikuwa kila kitu, ilikuwa na walimu, ilikuwa na madoctors, kila kitu kipo Zanzibar, ilikuwa hamhitaji mtu yote, kila kitu kipo namna hii. Lakini inapotokezea mambo yale watu wakatawanyika. Hii imekuja hali hata mara moja Said Omar tena namzungumza, walipokuwa na katika kampeni ya kutafuta kujenga university ya Tanzania, Islamic University, walikwenda Lebanon, wakaenda Saudia, wakaenda na Al-Azhar. 1960 kufanyika mhadhara mkubwa Saudia, akaenda Said Omar Abdallah huyu, nafahamu ilikuwa dunia nzima mhadhara wanafanya leo Islamic Conference dunia nzima, kila mwanazuoni kasimama akainuka, yeye akawakilisha Tanzania akatoa mhadhara pale. Basi ule mhadhara alipotoka kumaliza, marehemu Sheikh bin Baz akampongeza kwa mazungumzo aliyozungumza. Moja katika point alizungumza, anasema Waislamu hatuwezi kutumoja mpaka sote tukubaliane turudi katika Qur'ani na Sunna. Tuacheni na haya mambo madhehebu hizi tofauti, turejeeni katika Sunna. Basi mpaka bin Baz akampa congratulation kwa mhadhara aliotoa. Hawa watu walikuwa wamepata elimu kubwa sana na walikuwa gifted as well. Haya usiende mbali sana, tunapotazama hii Nobel Prize aliyopata safari hii nani Gurnah, hii ni bench ambayo wanafunzi hawa wametoka katika Betras. Tazama Nobel Prize akatoka huyu mtu aliyopata masomo Zanzibar katika Betras. Kutoka primary mpaka secondary mpaka wamekwenda wamepanda juu. Hii ni hali inaonyesha proof kwamba elimu ilikuwa katika high standard ya Zanzibar, na ilikuwa ni kubwa, wanazuoni wakubwa kubwa wametoka, hakuna mfano namna hii. Tunazungumza sio tunazungumza kwamba ilikuwa ni katika East Africa yote la au Afrika nzima, la Afrika kulikuwa na vyuo vikubwa kubwa kama Al-Azhar, chuo kubwa kwa sana, kulikuwa na zone kubwa, lakini tunazungumza East Africa namna gani ilivyokuwa, especially Zanzibar kulitoka chemchemu ya wanazuoni wakubwa kubwa sana. Na ushahidi mwingine upo, Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi kaandika kitabu chake mwenyewe, si kaandika yeye mwenyewe kaandika, anasema mimi nilipotaka kusoma, baba yangu alitaka mimi nisome madini, nikapelekwa Zanzibar kwenda kusoma. Asili yako na Zanzibar alikwenda kusoma mambo ya dini yeye kule, unafahamu. Na baadaye baada ya kumaliza masomo ya dini ndio akaingia katika secular education. Na mwenyewe anasema katika kitabu chake, anasema yale masomo yaliokuwa Zanzibar katika vile vyuo vya Msibaza vilikuwa kama masomo katika Oxford. Sikiza maneno hayo, yale masomo yaliokuwemo katika vyuo vya Zanzibar vile vya Msibaza vile, anasema ilikuwa kama Oxford standard yake. Huyu ni rais mstaafu Hassan Mwinyi, maneno anazungumza katika kitabu chake kaandika, sio kaandikiwa, yeye mwenyewe kaandika maneno haya. Unafahamu? Na akasema kuna walimu walikuwa Walikuwa na mapenzi ya kusomesha, walikuwa wanataka nchi yao ipendwe kwa sababu ya kupendeza, walikuwa wakitufana majumbani kutusokomesha sisi. Anasema kuna walimu kama Said Omar Abdallah huyu unafahamu, Bwana Ali Musa Allah arhamu, wote hawa wanasema walimu hawa walikuwa wakitufuata majumbani kusomesha, na wengine sio wanataka chusha, wanataka pesa, la la la, wanaleta respect majina yao, wanataka watoto wao wasome. Haya maneno anazungumza Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi. Kwa hivyo elimu ya Zanzibar ilikuwa katika hali ya juu ilipoanza 1200 1902 alipoanzisha huyo SAYYED Ali BIN HUMOUD. Na vile SAYYED Ali BIN HUMOUD yeye alikuwa sultani wa mwanzo wa Zanzibar, alikuwa akipenda kuvaa masuti, matarbush. Mambo haya aliyapata alipokwenda nje kusoma na vile vile akaenda Istanbul. Kwa hivyo akaona watu ustaarabu wao kule, akaanza kuvaa masuti yale na matarbush. Na tradition hii ikaingia East Africa nzima, wakakopi mambo haya, watu wakawa wanapenda kuvaa masuti na matarbushi yale, yakaingia katika East Africa nzima. Wakati ile Zanzibar Empire zote zikaingia, ukienda huko Somali wapi, watu walikuwa wakipenda sana kuvaa nguo kama hizo kwa wakati ule mpaka 1911 Sayyid Ali Mahmud akawacha ufalme wake akajuzulu na akachukua Sayyid Khalifa bin Harub kama inavyojukana. Shukrani. Hii ni short story nazungumza vipi elimu zilivyokuwepo katika Zanzibar na ustaarabu wake uliokuwa. Shukrani.